Hujambo, ni Jumatatu Machi mosi 2021. Jina langu ni Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe huu ni tafakari kutoka katika tafakari ya neno la Mungu iitwayo Rhapsody of Realities. Ni mafundisho ya neno la Mungu yanakujia kukusaidia kuliweka neno la Mungu kwenye vitendo katika maisha yako ya siku kwa siku. Mamilioni ya watu wamebarikiwa, wamefunguliwa na kukua kiroho kupitia mafundisho haya yanayotayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Mpaka sasa kuna tafsiri ya lugha zaidi ya 3,000 duniani za mafundisho haya. Pia yamewafikia mabilioni ya watu duniani kote baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine nyingi zaidi bado zinaendelea. Basi tumia mafundisho haya ya kusaidia kujifunza neno la Mungu mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Ubarikiwe sana unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, sema maneno yanayotoka kwa Baba. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 49. Nalo linasema, kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka, yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Hivi umewahi kufikiria kwa nini baadhi ya maneno unapozungumza yanazaa mambo mabaya? Huenda ikawa huzungumzi maneno yatokayo kwa Baba. Yesu alizungumza maneno ya Baba. Alijua kabisa maneno sahihi ya kusema katika kila hali, kwa kila mtu na kuhusu kila kitu. Siri ni kile alichotuambia kwenye mstari wetu wa msingi. Hebu piga picha kilichotokea katika Luka sura ya 7 mstari wa 11 hadi 17. Alikuwa safarini kuelekea mji wa Naini na akafika katika lango la mji. Hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akaligusa jeneza na kusema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Rejea Luka sura ya 7 mstari wa 14 hadi wa 15. Alifufua maiti ya yule kijana na kumfanya awe hai tena kwa maneno. Wakati wa dhoruba kali, Biblia inasema akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Rejea Marko sura ya 4 mstari wa 39. Haikujalisha dhoruba au hali ya hewa ama upepo ulikuwaje, Yesu alivikemea kwa kutumia maneno. Maneno aliyoyazungumza yalitoka kwa Baba. Alisema katika Yohana sura ya 12 mstari wa 50, basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia ndivyo ninenavyo. Hatuna budi kuwa na matokeo kama yake, kwa sababu Baba ametupa maneno ya kusema. Usiseme maneno uliojifunza kutoka katika ulimwengu huu, zungumza neno la Mungu. Pata lugha yako kutoka kwenye neno la Mungu. Ndio maana unalazimika kuendelea kusoma neno la Mungu ama maandiko. Rejea Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Fikiria na zungumza kama Yesu, na utakuwa na matokeo yasiyo ya kawaida. Maungamo. Sema maneno haya baada yangu. Mbarikiwa Baba Mungu. Maneno yangu yana uungu ndani yake. Yamefungamanishwa kwa nguvu yenye uwezo wa kubadili hali. Maneno ya Baba yanakaa ndani yangu kwa wingi, na ninayazungumza kwa hekima. Haleluya. Basi masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 na pia Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Na kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo.
Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una maswali kupitia nambari alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.